Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa wekundu wa Msimbazi imetamatika wakipokea kichapo cha goli 2-0 kwenye uwanja wa International Cairo Stadium. The Champions nusu fainali imeishia hapo. George AMBANGILE, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema kwa jinsi Simba walivyokuwa wanacheza na Al Ahly, walivyokuwa wanazuia, unajiuliza goli la Simba linatokea wapi? Ni kipindi cha kwanza tu mara moja walipata nafasi bora, baada ya hapo wale Al Ahly wanajua kuzuia, iwe mipira ya chini wanafanya sana interception, iwe mipira ya juu, Rami Rabia na Abdul Monem wanashinda mipira mingi sana hewani, tena kwa utawala. Benchika ni kama vile alikuwa hataki kuruhusu goli lolote, huku afunge goli kwa ile lineup, viungo watatu, viungo washambuliaji wawili na wide player mmoja. Ni kwamba kama alivyofanya DSM Dar es Salaam. Nini maana yake? Ni kwamba watacheza sana katikati ya mstari wa ulinzi wa kiungo wa Al Ahly, sehemu ambayo safari hii wenyeji walipafunga sana, tofauti na mechi ya Dar es Salaam. Hauna runners wengi, ukiacha Kibu wengine ni mali mguuni, ball to fit players. Hii inafanya walinzi wa Al Ahly wasiwe na hofu na kinachotokea nyuma yao, maana action zote zinazotokea mbele yao kwa beki ni nafuu hiyo. Al Ahly mpango wao ni kutumia space ambazo Simba wataacha wazi, El Shahat na Slim kutafuna zile space ambazo Kapombe na Zimbwe wataziacha, huku akimtumia Modeste kama focal point. Ukweli ni kwamba Simba Sports Club haya matokeo ya 2-2 inaweza kuwa nafuu kwao, kwa sababu hii walikuwa wanapoteza mipira kirahisi sana, tena bila pressure na katika zone yao mara nyingi. Inonga, Ayubu, Che Malone, lakini kwa nafuu ya Al Ahly hawakutoa adhabu kali katika level hii, kupoteza mipira kirahisi vile tena wanatafuta goli da hufungi goli, maana yake huwezi kushinda mechi. Unatafuta goli halafu wachezaji wanaoenda mbele wachache na wanatupa mipira, kazi kufunga. Lul Almalul huyu mkongwe da. Al Ahly ni wataalamu wa kuzuia kwenye penalty box, walinzi wao ni wa moto. Yule Modeste anaanza mbele ya Kalaba, sawa, ametengeneza goli lakini da, Shobi anahakikisha El Shenawy harudi golini. VAR kuna muda ilikuwa haifanyi kazi. Hii ni balaa lingine. Simba Sports Club kwa mara nyingine tena wanashindwa kucheza robo nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wanaishia hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mwendelezo wa matokeo mabaya ambayo wameyapata Simba Sports Club baada ya kichapo cha goli 1-0 Benjamin Mkapa na goli 2-0 Cairo International Stadium, ambapo sasa wameondoshwa rasmi kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika sambamba na watani wao Young Africans wote wakiwa wameishia hatua ya robo fainali. Simba kimalengo imefeli, Young Africans imefanikiwa tena zaidi ya Simba Sports Club.